Oya Sipi, what up?
What up, what up, man? Karibu sana Handzdown Records.
Eh bana, kwanza cheers kwanza, si unajua tena. 1 2 1 2.
2 1 2.
All right. Cheers, cheers.
Mnyamwezi vipi leo?
Asante sana mzee kwa kukaribisha.
Yeah, man, what up, man? Karibuni sana.
Haya, poa.
Eh bana, asante sana kutufungulia mlango siku ya leo kuja kuangalia.
Sir.
Dah bwana, hii kitu yako imetulia Mnyamwezi.
You know what I mean? That's
Hii kitu rafiki yangu do.
yeah.
Babu kwa wewe unasemaje hapa Mnyamwezi?
Bwana mzee, yani mimi sijui hata nianzie wapi.
Eh?
Lakini hapa mwanangu safi.
Yes, sir.
Hongera sana bwana.
Eh bana, hongera sana, big up.
Now I see what you've been working on.
Yes, sir. Yes, sir.
Yeah, I'm so proud of you.
Umeiona, yeah.
Yeah, I'm so proud of you.
Thanks.
Eh, salute man.
Yeah, man. Salute.
Muda gani umekuwa nayo hii kitu baba? Yaani mi all these year najua tu kwamba una 1 2 1 2 vitu vyako viwili vitatu, lakini hii kitu umeanza kuijenga au kuitengeneza for how long now you been?
2 1 2, yeah. Roughly could be a little bit more than 10 years.
Oh, for real?
Yeah, it been like unatengeneza kitu kimoja, unaongeza hapo, unaongeza cha pili, cha tatu, cha nne.
Huh.
But it's not like all these things in one time or short time. Nah.
Right.
It's a minute. Kwa unachukua nini kama vile like you put the dominoes together.
Eh.
Once one, two, three, four, little by little. Na unajua tena maisha hapa huwezi kuanza mshiko wenyewe, unajua tena.
Yeah.
Yeah. Kwa mdogo mdogo nini mpaka hivyo unaanza mic, unakuja keyboard, unakuja mixer, unakuja computer, unatulia kidogo, unanunua speaker mpaka
Dogo bwana.
Yeah.
mwisho unafika.
Unafika level uliofika.
Yes, sir. So it's been a little bit more than 10 years.
Yeah. Hewa, hii kitu poa sana. Itabidi utupe tour moja hapa. Tuangalie kabisa mzee ukiwa ofisini unafanya vitu gani.
Yeah.
Au sio?
Eh, da poa sana.
Yes, sir.
Yeah. Sasa hapa Dallas, let's say hapa Dallas au Unyamwezini kuna mtu mwingine wote ana studio kama hivi au ni wewe tu au una mtu wote unamjua ambaye ana studio?
Unazungumzia Bongo Mwafrika?
No, kwa sisi hapa Wabongo yani.
Wako sio Bongo.
Yeah.
Oh, wako watu wana studio ziko kidogo tofauti, lakini wapo. Lakini sio wengi sana, of course.
Wapo. Eh.
Maybe one or two. One or two. Yeah. Mmoja
Da, poa sana.
Na sorry kama kuongezea tu, kwa mfano shughuli gani unazifanya hapa?
wawili, so wengi sana.
Najua unatengeneza beats and then najua vitu vingine unafanya nini, una record shows kama hivi.
Yes, 100%. Recording shows. Yeah, kutengeneza beat na recording shows, mastering, engineering, the whole nine yard.
Yeah.
Mtu anakuja rekodi, anaingia booth na kutengeneza beat from scratch.
Okay. Asante
Eh bwana.
Everything, the sounds and everything come from right here.
sana.
All this big machine, MPK49 right here.
Yeah. Yeah.
We got the big mixer right here kwa ajili ya booth, ndio kwa ajili ya kutengeneza beats.
Ah,
Monitors over here. Yeah.
Okay.
uko na booth hapa hapa.
Yeah, of course. Yeah, I got the booth too. Yeah, you do control the sound mtu akiingia booth, sound zinakuwa controlled over here. Engineering and everything goes down over here.
Damn.
Go from scratch yani. Unaweza kuanzia kutengeneza beat, kuanzia snare mpaka bass, mpaka kuingiza vocal, mpaka kushoot video, mpaka ku release the tracks. Everything. The tools is like, kama wanavyosema, hands down.
Yeah.
Everything is we got it all.
Nice, hongera sana bwana. Sasa
So, thanks.
Big up, big up.
kuna mtu yote alikusaidia yani ku put all this stuff together au ni wewe tu mwenyewe one thing at a time umeset kila kitu, lightings hapa naona kila kitu safi, sound?
Kila kitu kifupi idea za watu ni nyingi. Mtu anakuja hapa anasema, "Why don't you do this? Why are you missing this? Why are you missing that?" Like idea of course is different people.
Yeah.
Lakini as far as put it down and do the wiring and setting up stuff for the do all that, of course single man, you know me, handle up, you know what I mean?
Yeah. Yeah.
You know how I get it in, I get it in, I get dirty, man, get down to the nitty gritty.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nafanya vitu vyote mwenyewe. I take time and I don't mind.
Yeah.
Learn from YouTube. I learn one thing, you miss it, come back the next day, correct it, mpaka unapata all the stuff. But of course, no doubt it, a lot of people play big part, friends and yeah, put it together, idea wise, yes.
To put it together. Okay. Da, safi sana, hongera sana sasa. Hii kitu mzee is very very impressive.
Yeah, shukran, shukran.
Yeah, this is amazing. This is amazing.
What up, man?
This
What up?
Naona mpaka una booth, sio? Una booth kule.
Booth, yes sir.
itabidi tukaione hiyo mida mida.
Eh, tuangalie kidogo.
Yeah, hiyo lazima tulione. Hilo ndo like that's the bread and butter.
Yeah.
Yeah.
Brilliant, right.
Hands down record, man. That's how you put it down on the microphone.
Yeah.
All the That people has it.
Yeah.
At the end, that's the final. Right there. Hiyo ndio ina put the cherry on top.
Right.
Yeah, that's it. That's kila kitu.
That's
Mtu chaki bufa, jamani, umeshapiga kila kitu jikoni hapo, umeshapakua sasa kumalizia tu kula msosi.
sawa sawa.
So we got that one too.
Hivi naomba nikuulize swali. I'm not trying to be nosy though.
Yes, sir. No problem, man.
Hivi kwa haraka haraka, yani hapa mahesabu hapo umeweza kuwa umespendi kama ngapi? Kama G ngapi hapa?
That's a good question, man.
Yeah.
I never I need to
Yeah.
Eh?
do. Inabidi nifanye estimate hapa mimi mwenyewe.
Eh.
Yeah.
Sababu hilo swali linakuja every day. It's hard to count it, man, but I need to do
Wow.
Haraka, yani haraka haraka wewe mwenyewe.
approximately, I can say a range from maybe I might say 40 maybe to 60, 75.
Yeah, range. 40 USD.
Yeah, it's a lot of money though. Yeah,
Yeah.
40 to 60.
Yeah.
Man.
I can say that. Yeah, it's a lot of money, man.
Yeah, 40 to 60. Hizo kibongo bongo kama ngapi?
Hapo parefu ndugu yangu. Sasa kuongezea tu alichokuuliza LG, mimi naona una a lot of high end equipments.
Eh?
Kwa hiyo unazi insure in case anything happens, everything is insured.
Oh yeah, good question.
Right.
Yeah, everything is insured for sure.
Yeah. That's what's up.
Kuna makamera, kuna ma software humu ndani, all the stuff, wiring, everything, the whole nine yards, man.
Yeah.
Everything is insured, 100% for sure.
Yeah.
Okay. Na ile process imekuchukua 10 years, unaweza kusema what was the main challenges when you're putting all, I know money aspect, I get it, but other than money, what other challenges?
Challenges? Yeah, money, of course. Challenge nyingine is the wanaita integration. How do you know?
Yeah.
Because you want everything to communicate from each other.
Right.
Unaona his computer hapa, all these laptops and all of that, they communicate with over there.
Yeah. Okay.
Right.
All this DJ stuff.
Uh-huh.
So you want that one to communicate with all of this. So everything is integrated. Ukifanya kazi kule, you want everything to see each other. So how do you do the setup to make sure vitu vyote vinaonana?
Uh-huh. Really nice.
This one has to see this, this one has to see that, this one has to see this. Kwa hivi vitu vyote, hizi speaker nini kutoka kule, everything have. Kwa hiyo that was a big challenge.
Big challenge.
Wow.
Mpaka sasa hivi ukiniambia nirudie ile cable mtu mmoja akija akichomoa pale mtoto.
All right.
Kurudia pale to figure out how I got there.
Probably gonna take you all day.
Yeah.
Yeah.
Oh, man, that's the biggest challenge.
Yeah.
Yeah.
With the setup, wiring.
Na ile soundproof na nini?
Yeah, so yeah, that was a big challenge.
Lakini naomba nikuulize swali lingine, samahani Willy.
Aya.
Sasa wewe ni architecture, wewe mwenyewe producer, wewe mwenyewe DJ. Lakini nikianza kuangalia jinsi vitu vilivyo connected very in a professional way.
Yeah.
Yani hapo yani ni utundu tu, ni kipaji unacho, you have to go to some kind of playbook or what is it, man?
Yeah.
Hii mi hata sita hata kama nani, I don't even have the talent. I just read it and I accept that I don't know nothing, come from scratch.
Wow.
Everything like Big was come from negative to the positive.
Yeah.
I have to learn everything from YouTube.
Right. From the scratch.
YouTube is my best university to me. So I graduated from YouTube, though, for real.
That's good.
Yeah.
Big up to YouTube.
100%. Everything YouTube.
Na hii lazima this has to be, it has to be your passion.
That's it.
You have to have a passion because
Yeah. Oh, yeah. You gotta love it.
To be able to, yeah, right.
something together like yeah.
Yeah, of course you gotta love it.
Yeah.
You gotta love something.
You gotta love it. Yeah.
Yeah, for sure. YouTube.
Yeah.
So I learned everything from scratch. I ain't got no talent. I never had no talent in nothing. I just started learning. Of course, yeah, I like music. I like hip hop or whatever, and I have a passion. Like, I didn't know how to pull all this stuff together. I have to learn everything from YouTube. Plus, asking friends too. I got good friends and backup engineers or whatever and all of that.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah, YouTube.
Sasa upande mwingine, unavyofikiria wewe jinsi unavyojiona, unategemea siku moja labda uvisafirishe hivi vitu vyote uka invest nyumbani kama studio, au wewe ni kwamba you never do that, unataka base kila kitu iwe ni hapa hapa?
Yeah, most definitely. That's a good question too. The whole idea is to nani kuwa iwe headquarter, alafu Bongo lazima iwe na branch. Like this is the headquarter, but the whole idea ni kwamba one day ina studio Bongo, watu kwa wanafanya kazi kama kawaida na huku ndo nani, alafu mimi naweza nikawa na bounce back and forth, naenda
Yeah.
Right.
nyumbani nasimamia mchezo kila kitu. That's the whole idea.
That's the whole idea.
Lazima niwe na studio kule lazima. Lakini hiyo kuhamisha kila kitu kwenda kule bado sijajua, but that idea is coming out every day. Watu wananiambia bwana njoo huko, you do better, da, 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 da.
Ndio anzisha, yeah.
Lakini I don't think it make a lot of sense kumove hii stuff go. Kwa nini sinunue tu vitu vingine then I have over there and I have over here? So mambo yakienda vizuri nini tukijaliwa, then I can do that. Kuwa na nani kule, lakini that's the whole That's the whole goal.
Future plan, yeah.
Future plan, yeah.
Yeah.
Kuwa na studio nyumbani for sure.
Hey, that's what's up.
Sure.
Tena nafikiri hiyo idea yake hiyo nzuri sana. Sasa hivi mziki wa nyumbani unakubalika. Alafu sasa unaona kwa talent ambayo uko nayo hapa mzee. Ukijimarket vizuri nyumbani wakakujua.
Yeah.
Tupate flavor kuna vijana kibao unaangalia YouTube, unaangalia TikTok, Instagram, unaona.
Hebu Willy, hebu fanya nayo mambo yako basi Willy.
Bwana. Hapa mwanangu, so up sound.